Tunakushukuru wewe ndio ukasema ya kwamba tusimame sababu ya watoto.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Kwa hakika tumekuwa tukitazama katika taifa letu kila wakati mambo yanayoenda kwa mitandao, tunaona kila wakati wamama wakilia, wazee wanalia, kila mmoja wanalia.
Oh yes, Jesus. Ndio Bwana. Ndio Baba. Oh yes.
Bwana, wewe ndio ulisema ya kwamba tusimame kwa mwanya.
Wanalia Baba wahurumie. Ndio Yesu.
Mungu, mimi nilisimama nikajaribu ninavyoweza kuita wamama wasimame, na wewe ulisema mwaka uliopita ya kwamba ati wasiposikia kilio kilichosikika Misri kitasikika kwa manyumba yao.
Ndio Baba yetu. Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Baba.
Kwa hakika tumekisikia pia sisi.
Tumekisikia Daddy.
Uchungu wa moyo tumeusikia.
Ndio Baba yetu.
Tunaona watoto wetu wakifanyika.
Ndio Baba.
Mungu wetu, ninakuomba kama vile mtumishi wako alitangulia kukuomba, nami ninasimama nikitia nguvu haya maombi, nikisema ya kwamba Mungu wetu, kumbuka wazazi wengi wale walipoteza watoto wao.
Ndio Baba yetu. Ndio Bwana. Ndio Yesu Kristo. Ndio Baba yetu. Kumbuka wazazi Baba. Ndio Bwana.
Kuna wale hata hawajaipata miili.
Ndio Baba yetu.
Kuna wale saa hii watoto wao wamelazwa mochari.
Ndio Baba yetu.
Ngai witũ igua tha.
Igua tha Mwathani.
Tazama familia ya Albert wakati huu.
Ndio Baba. Ndio Yesu.
Nakabidhi huyo mzee na mke wake mikononi mwako.
Ndio Baba wahurumie.
Hiyo familia ya Ojwang tunaiweka mikononi mwako.
Ndio Bwana.
Yesu, wewe unaopeana amani, patia hii familia amani.
Wapatie amani Bwana.
Ninatangaza amani kwa hii familia Jehova.
Amani, amani Yesu.
Hakuna mahali, hakuna jambo watakalolifanya sasa.
Ndio Baba. Wasaidie Mungu.
Hakuna mahali wataweza enda.
Watetee Bwana. Watetee Yesu.
Hata wale waliua huyu mtoto kamatwe.
Ndio Baba.
Hii mioyo haitaisha uchungu.
Ndio Baba yetu.
Lakini wewe, maana unituliza mawimbi, tuliza haya mawimbi,
Ndio Baba yetu. Tuliza haya mawimbi Bwana.
tuliza huu uchungu uko katika hii familia.
Ndio Jehova, wape amani.
Tazama taifa lote tuko na kilio, na watoto wengi walipotea Bwana.
Ndio Jehova. Ndio Bwana.
Tuko na kilio, mama wako na kilio.
Tusaidie Yesu.
Jehova, ninatangaza amani kwa wale walipoteza watoto wao, kwa wale kila asubuhi wakiamuka wanapata kaburi za watoto.
Amani Baba yetu. Ndio Baba. Ndio Baba Mungu wetu, wape amani.
Jehova, hii haikuwa mipango.
Wapatie amani Bwana.
Wakati unapotubariki na watoto, tunajitahidi tusomeshe, maana tunaona kesho yao.
Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio Yesu.
Naye muovu shetani akainuka usiku akaanza kukatisha maisha ya watoto wetu.
Ndio Baba yetu. Ndio Baba.
Jehova, tunakulilia.
Tunakulilia Yesu.
Hii roho mahali ilitoka ikakuja kuangamiza watoto katika taifa la Kenya.
Ndio Bwana. Oh yes Jesus.
Wengine walikatakatwa na wakatupwa kwa minyama, viungo hazipatikani.
Ndio Yesu.
Wengine waliuliwa na wakatupwa mahali watoto wazazi hata hawajui.
Ndio Baba yetu.
Hii roho mahali ilitoka, tunasimama tukiinyamazisha na tukitangaza katika siku hii ya leo tarehe 13 mwezi wa 6 2025, tunatangaza katika jina lake Yesu Kristo ati ya kwamba hakuna mtoto mwingine atapatana na mauaji, hakuna mauti itapatikana katika taifa la Kenya.
Ndio Bwana. Tunanyamazisha kwa jina la Yesu. Oh yes Jesus. Oh ndio Bwana. Oh yes. Kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus.
Tunaomba Mungu wetu
Ndio Baba.
ukasimame.
Simama Yesu ukatupiganie.
Tunaomba Jehova wewe ukasimame.
Simama Baba ukatutetee.
Sisi hatuna uwezo, hata tukue wapi hatuna uwezo.
Hatuna nguvu Baba. Hatuna uwezo Mungu.
Hii serikali haiwezi Jehova, ninatangaza, maana wale tunaotrustia watoto ndio wanaua.
Baba. Ndio Yesu. Ndio Baba yetu.
Ni tuende wapi Bwana tusipokuja kwako?
Tusaidie Mungu.
Na ndio tumekuja kwako Bwana.
Ndio Baba.
Hatuna haki, haki yetu imenyakuliwa na ikaondolewa.
Ndio Yesu, tusaidie Baba.
Wewe mwenyewe akitutetee.
Ndio Baba yetu.
Tetea watu wako Jehova.
Tutetee Yesu.
Tetea wamama tumelia.
Tutetee Baba, tutetee.
Tetea watoto wanatoka kwa barabara kila siku.
Tutetee Yesu, tetea Baba watoto wako Mungu.
Jehova, hawa ni watoto tumesomesha.
Ndio Bwana.
Tumewasomesha.
Ndio Baba yetu.
Hakuna Kenya.
Ndio Baba, wanahangaika.
Na ndiposa wakati wanapoenda kwa barabara wanasema hakuna cha kupoteza apart their miserable lives because they have nothing.
Ndio Yesu. Oh Jesus, wahurumie Baba. Ndio Baba.
Tulichukua marudio tusomeshe watoto, lakini mwishowe ni mauti inafuata watoto.
Ndio Yesu. Ndio Baba yetu.
Baba, tunakataa.
Tunakataa Yesu.
Turaguthaitha Ngai ikũrũka rĩu ũtũrũĩrĩre.
Tũrũĩrĩre Mwathani.
Shuka Bwana ukatupiganie.
Tupiganie Yesu.
Shuka Bwana ukapigania watoto.
Wapiganie Baba yetu.
Waenda wapi na tulijipata katika hii taifa?
Ndio Yesu.
Tutaenda wapi Mungu na tulijipata katika taifa la Kenya?
Hatuna kwingine kwa kuenda Baba.
Tutaenda wapi na sisi tumezaliwa katika hii taifa?
Hatuna kwingine Mungu kwa kutorokea Mungu.
Imeharibika, lakini bado tuko katika hii taifa.
Oi Mungu tuhurumie Baba.
Jehova, tutaenda wapi usipotutengenezea hii taifa?
Tusaidie Mungu, tusaidie Baba.
Jehova, tunakulilia.
Tunakuita Mungu.
Tazama, tunapokea simu kila wakati, wazazi wakilia.
Ndio Baba yetu.
Mungu wetu.
Tusaidie Mungu.
Shaka kila wakati Baba ni kilio, kilio.
Tusaidie wazazi Mungu. Ni kilio Baba, tusaidie.
Kilio Bwana.
Tusaidie Baba.
Wale watoto wamebaki ni drugs. Mungu wetu, tũgũthiĩ kũ Ngai, tũgwĩka atĩa?
Tusaidie. Oi tuteithie. Tuteithie Ngai.
Tulizaa, tutafanya nini Mungu usipotuangalilia watoto?
Oi Mungu tusaidie Baba yetu.
Wale wanaobakishwa na risasi ni dawa za kulevya.
Oi Baba.
Wale wanaobaki ni lesbian, wengine wanakuwa gay. Tũtirĩ na ciana na ithirĩte.
Jehova. Oi Ngai. Iguĩra tha Baba, iguĩra ciana citũ tha.
Rayata. Tũtirĩ na ciana Ngai.
Mwathani tuiguĩre tha Ngai.
Watoto wetu wameisha.
Ndio Baba.
Hata wale wanaotafuta riziki ni hand to mouth.
Ndio Yesu.
They have nothing, my God.
Oh Lord, tuhurumie Baba.
Tutaiteria ciana. Sisi yetu ya kuwasomesha tumefanya.
Tuteithĩrie ciana Ngai. Ndio Bwana.
Sisi yetu ya kuzaa na kulea tumefanya.
Ndio Bwana.
Ngai tũgwĩka atĩa Mwathani ũtatũteithia?
Tuteithĩrie ciana, tuteithĩrie ciana Ngai.
Jehova nĩ tondũ we nĩ ũrĩ hinya Ngai.
Nĩguo Mwathani.
We nĩ waraiguĩrĩire Isiraeli tha.
Nĩguo Baba.
Wakati walikulilia, wakati walifinyiliwa Misri, ulihurumia wana wa Israeli.
Ndio Baba yetu. Ndio Yesu.
Tunalia sasa kama wana wa Israeli tukiwa katika taifa letu la Kenya, tunalia kama Waisraeli.
Ndio Baba yetu. Ndio Yesu. Tunalia Bwana.
Jehova, kuja utuokoe.
Tuokoe Mungu.
Maandiko yasema wakati uliposikia kilio, ulisimamisha Musa na ukamtuma na ukamwambia ya kwamba umesikia kilio cha watoto wako, na ukamwambia ya kwamba unatuma kwa Firauni, na ukaambia Musa ya kwamba
Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio Yesu.
ati utafanya moyo wa Farao kuwe mgumu, lakini hata kama utakuwa mgumu ataachilia watu wako.
Ndio Baba yetu. Ndio Bwana.
Nasi tunatangaza Jehova Jire, kuna mioyo migumu imekatalia kwa viti, kuna mioyo migumu inakatalia ajira, kuna watu wamefikisha miaka ya kwenda retire wamekalia kwa viti.
Yesu. Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Na tũratangatha leo Ngai wakwa Mwathani wera katika taifa la Kenya, tunatangaza ajira sasa zianze kupatikana thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai.
Nĩguo Baba. Ndio Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina lako Bwana.
Mungu wetu, ulituma Musa, na kwa hakika wakati alifika ulimuongoza na ukaokoa wana wa Israeli.
Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Baba yetu.
Nasi nimekuja mbele zako nikikulilia vile ulililiwa na Musa.
Ndio Bwana. Nĩguo Ngai.
Baba yangu, nikija nikilia mbele zako, kwa hakika kubali kukomboa hao watu.
Ndio Baba. Baba watu Baba.
Tunasimama kwa mwanya pamoja na watumishi wako, tunasimama kwa mwanya pamoja na intercessors, na tunatangaza Bwana, komboa taifa letu la Kenya.
Ndio Bwana. Oh yes Jesus. Komboa taifa letu Baba.
Jehova, komboa taifa kwa mikono mibaya, komboa taifa letu kwa mikono ya wauaji.
Komboa taifa letu Mungu. Komboa taifa letu Jehova.
Pokea makata na mazekete, komboa taifa letu Jehova Jire.
Komboa taifa letu Yesu. Komboa taifa letu Baba.
Ninatangaza amani kwa kila mipaka, ninatangaza amani kwa kila institution katika jina lako Yesu Kristo.
Amani, amani Bwana. Amani, amani Mungu. Kwa jina lako Yesu Kristo.
Tazama Jehova, mipango inayopangwa kinyume na mapenzi ya wazazi.
Ndio Bwana. Oh Jesus.
Jehova, tunasimama tukiharibu njia zote mbaya, tunanyamazisha mipango yote ya giza katika jina lako Yesu Kristo.
Tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Tunanyamazisha kwa jina la Yesu Kristo. The mighty name of Jesus.
Jehova, hao watoto
Ndio Bwana. Ndio Baba yetu.
Wakati tuliwazaa, tulikuwa na maono makubwa.
Oh yes, Jesus. Ndio baba yetu.
Tazama, unapata familia ndio wanaumizana.
Ndio Bwana.
Unapata jirani wanakimbia kwa waganga, ndio waharibu maisha ya watoto wanaoonekana na nyota.
Ndio Baba. Ndio Yesu.
Jehova, ninakulilia, tunakulilia Bwana, kwa wale wote wanakimbia, maana waliona nyota za watoto zinang'aa, wakakimbia, ndio wakaharibia watoto wetu maisha.
Ndio Baba. Tunakulilia Yesu. Ndio Bwana. Ndio Baba yetu. Oh yes, Jesus.
Tunapiga maroho yote, tunapiga mipango yote, mipango yote ya waganga na wachawi wanaoinuka kukamata nyota za watoto wetu, tunasambaratisha katika jina la Yesu, na tunatangaza ya kwamba watoto wetu watasoma na wapate ajira, na wale wamemaliza kazi tunatangaza, wamemaliza masomo tunatangaza ajira.
Tunapiga kwa jina la Yesu Kristo. Tunapiga kwa jina la Yesu Kristo. Tunapiga. Tunapiga kwa jina la Yesu Kristo. Tunasambaratisha kwa jina lako Yesu Kristo. Oh yes, Lord. Kwa jina la Yesu Kristo. Oh yes, Jesus.
Kwa wale wanazunguka na vyeti wakitafuta kazi, Jehova, tunaomba fungua hii milango katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Fungua milango Bwana. Kwa jina lako Yesu Kristo.
Ulitangaza hapa Mungu, ukatuambia taifa la Kenya liko katika mikononi mwako, na Mungu ukasema ajira zitaanza kurejea, na ukasema economy ya Kenya itarejea, na ukasema misimu ya mimea itarejea.
Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Mungu wetu na Baba wetu, tunaamini ya kwamba ajira zitapatikana.
Ndio Baba. Oh yes, Jesus.
This season, oh God, ajira itapatikana katika jina la Yesu.
Zitapatikana kwa jina la Yesu. Oh yes, Lord. Itapatikana kwa jina lako Bwana. The mighty name of Jesus.
Tunakuomba Mungu, tazama, kuna wakati ulisimama na ukatuambia tukumbuke shule zote kuanzia za chekechea mpaka universities and colleges, na tunasimama.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Oh yes, Jesus.
Na ukatuambia tuombe, kuna spirit of kidnappers wanainuka katika taifa.
Simama Bwana. Oh yes, Jesus.
Mungu, tunanyamazisha, tunanyamazisha mambo yote mabaya, mipango yote mibaya inapangwa kuhusu watoto, tunapangua yote katika jina la Yesu.
Tunanyamazisha Bwana. Tunanyamazisha Jehova Jireh. Tunapangua katika jina la Yesu Kristo. In Jesus' mighty name.
Mipango yote inainuliwa kinyume na watoto wa taifa la Kenya.
Tunapangua katika jina la Yesu Kristo.
Mipango yote inainuliwa kinyume na watoto wa Kenya, tunaipangua katika jina la Yesu.
Tunapangua katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Maandamano yote inapangwa katika taifa la Kenya, tunaipangua katika jina la Yesu.
Tunapangua katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Maandamano yote imepangwa, ikiwa ni civil servants, ikiwa ni watoto wetu wanaojiita Gen Z, tunapangua katika taifa la Kenya, na tunatangaza amani katika taifa la Kenya.
Oh yes, Jesus. Tunaharibu. Tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Tunapangua mipango yote kwa jina la Yesu Kristo. Amani Yesu. Amani Yesu.
Tunatangaza amani.
Tunatangaza amani kwa jina lako Bwana.
Mungu wetu, tunakuomba kwa viongozi wa taifa hili la Kenya, wale wamekalia viti, wale wanaochukua sheria mikononi, Mungu wangu, ninawaleta kwako.
Oh yes, Jesus. Ndio Bwana. Ndio Yesu Kristo. Ndio Bwana. Ndio Baba.
Wale wanainua sheria mikononi, Jehova, hakuna aliye na nguvu kuliko wewe, hakuna aliye na nguvu kukuliko.
Ndio Yesu. Hakuna baba yetu. Hakuna Mungu.
Mungu wangu, tunakuomba unyamazishe hizo nguvu, unyamazishe hizo sheria wanaojitengezea, hizo sheria wanazotengeneza.
Tunakuomba Nabii. Nyamazisha kwa jina la Yesu Kristo. Wanyamazisha kwa jina la Yesu Kristo. Wanyamazisha katika jina la Yesu Kristo.
Jehova, tunaharibu zote.
Tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo.
Hiyo mikakati yote imepangwa ya kufinyilia masikini, ya kufinyilia wasiojiweza, tunaipangua yote, tunapangua hii mipango yote ile inayopangwa ya kufinyilia masikini, tunavuruga katika jina la Yesu.
Tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Tunapangua mipango yote mibaya. Tunapangua kwa jina la Yesu Kristo. Tunapangua kwa jina la Yesu Kristo. Tunapangua kwa jina la Yesu Kristo.
Tunatangaza Kenya, watu watakaa na upendo, upendo katika taifa
Oh yes. Ndio Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
ukarejee.
Ukarejee kwa jina la Yesu.
Mungu, tazama hata kwa familia hakuna upendo.
Yes, Jesus. Ndio Bwana.
Tazama watu wamegeuka kuwa kama wanyama, wanaua wenzao kama wanyama.
Ndio Baba yetu. Ndio Bwana.
Jehova, hii roho ya mauaji hii, hii roho ya kumalizana hii, tunaiteketeza katika jina la Yesu, na tunaituma kuzimu sasa katika jina la Yesu.
Tunaivunja kwa jina la Yesu. Tunaivunja kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
Huruma iliyopotea na ikaondoka kwa watu, tunaomba Yesu na ikarejee.
Ikarejea Bwana. Rejesha huruma Baba.
Tunaomba utu uliopotea ukarejee, utu
Tunaomba urejesho. Urejee Yesu.
Tunatangaza neema yako na ijae kwa kila kona la taifa la Kenya.
Oh yes, Jesus. In Jesus' name.
Tazama Mungu, kila wakati tunasoma taarifa za mauti, tunatazama taarifa za kuogofya, na sababu ya haya maombi tunatangaza Bwana, tutaanza kupokea taarifa za amani, taarifa za upendo, taarifa za ushindi katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Baba yetu. Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. The mighty name of Jesus Christ.
Kwa mioyo ile yote iko na huruma, wewe Mungu wetu, tunatangaza amani kwa wale hawalali sababu ya magonjwa, kwa wale hawapati usingizi sababu wako na wagonjwa, tunatangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Amani Baba yetu. Ndio Bwana. Ndio Baba yetu. Uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. The mighty name of Jesus.
Tazama katika hospitali zote, Mungu wetu, tunatuma malaika wako wa uponyaji usiku huu wa leo.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Tunakemea roho ya mauti walikuwa wamepangiwa kuaga sababu ya maombi hii, tunasimamisha hao mauti, hawa watu wataishi.
Kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa wale wamewekwa ICU, ninatangaza wakaanze kuamka sasa katika jina la Yesu.
Wataishi. Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa wale wanatutazama na wako na wagonjwa, tunatangaza uponyaji katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Uponyaji Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa wale wamelazwa wapendwa wao, tunatangaza amani katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Oh yes, Jesus. Amani Baba. Kwa jina lako Yesu Kristo.
Tazama Jehova Jireh, all means of transport katika taifa la Kenya, na kwa wapendwa wetu wanaotutazama, tunaweka all means of transport kwa mikono yako.
Ndio Bwana. Oh yes, Jesus. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Baba.
Tazama kila wakati ajali kwa barabara, ajali za ndege.
Jehova Nisi. Jehova Jireh.
Ewe Mungu wetu, tunakamata anga yote baya mahali haya mauti inatorokea, tunanyamazisha katika jina la Yesu.
Ndio Baba. Oh yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
Tunatangaza ya kwamba hakutakuwa na premature death.
Oh yes. In Jesus' name.
Roho ya premature death tunaikemea katika jina la Yesu.
Tunaivunja kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus' name.
Ewe Baba yetu, ninatangaza ya kwamba sisi tukiwa wazazi, ati hakuna mzazi Jehova atasimama kando ya kaburi akizika mtoto wake.
Ndio Baba. Ndio Mungu wetu. Ndio Yesu. Tumekataa kwa jina la Yesu Kristo.
Tũraiga gũtirĩ mũciari ũgũthika ciana.
Nĩtwarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu.
Sisi tunakataa, hatutazika watoto tena.
Tumekataa kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakataa, hatutazika watoto.
Tumekataa kwa jina la Yesu Kristo.
Tũtigũthika ciana rĩu Ngai.
Tũtigũthika ciana Mwathani.
Hakuna mzazi atasimama Jehova ati atazame jeneza la mtoto likiteremuka.
Oh Jesus. Ndio Bwana.
Nĩtwarega Ngai, tunakataa Jehova.
Nĩtwarega. Tumekataa kwa jina la Yesu Kristo.
Watoto wetu wataishi, watoto wetu wataishi.
Wataishi. Wataishi.
Hatutazika watoto, hatutawahi zika watoto katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Ndio Jehova. Kwa jina la Yesu Kristo. The mighty name of Jesus Christ.
Tumezika watoto sana Bwana, lakini kwa hii ninatangaza ya kwamba hatutasimama kando ya kaburi tujiangalilie ati tumezika Mwathani.
Ndio Baba, wacha kile kipindi cha mwisho. Ndio Yesu. Ndio Baba. Yesu. Nĩtwarega Ngai.
Ithuĩ tũtigũthika ciana, tũtikũhanda mahũa ma ciana, nĩtwarega Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Nĩtwarega Baba. Nĩguo Ngai. Nĩtwarega kwa jina lako Yesu Kristo.
Tunakataa hii roho Baba, mahali ilitoka tuzike watoto, hata kama ni magonjwa tunanyamazisha.
Ndio Baba yetu. Ndio tunanyamazisha kwa jina la Yesu Kristo.
Hatutazika watoto wetu.
Oh,
Watoto ndio watatuzika tukiwa tumefikisha miaka yetu katika jina la Yesu.
ndio Yesu.
Roho inayoinuka inaiba miaka tunanyamazisha katika jina la Yesu.
Jesus name. Ndio kwa jina la Yesu Kristo.
Mesha kantana mazaka yante katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes, Jesus. The mighty name of Jesus.
Ngai wakwa arĩa marathika ciana rĩu, Mwathani gũtirĩ mwana ũngĩ rĩu ũgũkua, gũtirĩ Ngai ithe witũ mwana ũgũkua.
Nĩguo Ngai. Nĩguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩguo Ngai.
Nĩtwarega Ngai.
Nĩtwarega.
Hata wale wanaopanga kusacrifice watoto, tunakamata madevil worshiper, tunaangusha madhabahu ya devil worshiper, tunaangusha na tunapiga, tunatangaza moto wa Roho Mtakatifu ukateketeze madhabahu ya devil worshiper, ukaipige yote Jehova.
Yesu. Tunawakamata kwa jina la Yesu. Tunawaangusha katika jina la Yesu Kristo. Tunapiga kwa jina la Yesu. Tunakatakata kwa jina la Yesu Kristo. Tuteketee. Teketee kwa jina la Yesu Kristo. Tumeteketeza kwa jina lako Bwana.
Hapa ndio tulisimama Bwana na tukatangaza
Ndio Yesu.
la Yesu tunaangusha hizo miungu za Baali zikateketee katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo. Tunaangusha. Hey. Hey. In Jesus' name.
Kenya hawataabudu sanamu, hawataabudu miungu za Baali.
Kenya. Hey. Hey.
Kenya tutatangaza Mungu aliye hai.
Kenya. Yes.
Kenya tunatangaza damu ya Yesu Kristo.
Kenya. Yes.
Kenya tunatangaza ukuu wa Bwana katika jina la Yesu.
Kenya. Ya Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo.
Tunatangaza Jehova, hata wale wamekalia viti, ikiwa wanaabudu sanamu, ikiwa ni madevil worshiper, tunawapiga, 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 tunawapiga katika jina la Yesu.
Ndio Baba. Ndio Yesu. Yes. Yes. Tunawapiga. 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 Kwa jina lako Yesu Kristo.
Tunawang'oa katika hizi viti.
Tunawang'oa kwa jina la Yesu.
Kenya tutawaliwa katika wale wanaabudu sanamu.
Ndio Baba.
Kenya itatawaliwa na watu wanaoabudu miungu za Baali.
Yesu, tumekataa.
Kenya itatawaliwa na madevil worshiper.
Tumekataa.
Shakatala mazakatere katika jina la Yesu.
Hey. Jesus' name.
Shetani, ninakutangazia pamoja na kikosi zako ukateketee sasa, muweze kuchomeka.
Yes. Yes. Teketea. Chomeka.
Tunamaliza biashara zenu, tunamaliza biashara zako shetani.
Chomeka. Chomeka. Chomeka.
Chukua mizigo na urudi kuzimu katika jina la Yesu.
Hama kwa jina la Yesu Kristo. Jesus' name.
Sheketera mayantalabozeke rekantarararaboseketa.
Orikatarabokoto. Rikataraboshata.
Tunatangaza ukuu wa Bwana, tunatangaza damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani ishuke, ikaenea taifa la Kenya, ikaingia State House.
Tunatangaza Baba. Jesus' name. Ya Bwana ishuke. Jesus' name. Yes.
Damu ya Yesu Kristo tunaituma State House, tunaituma ikakamate Ruto katika jina la Yesu, ikamuokoe.
Blood of Jesus. Yes. Yes. Ya Baba. Hey.
Ramashakata ramazekete
Rabakota rabokata. Hey.
shantalamozeketa
Orikata rabokota.
remazakantala
Oh yes.
Turaiga Kenya Ngai, arĩa othe mainamagĩrĩra mĩhianano, arĩa othe mahoyaga ngai cia Baali, gũkũ matigathana, gũkũ matigwathana. Nĩtwamaruma, nĩtwameheria ita-inĩ, nĩtwamatunya ita-inĩ, nĩtwamatunya ita icio, nĩtwamanina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Shakataramozeke katika jina la Yesu. Nataka kutangaza ya kwamba katika mipaka yote tunaweka ulinzi wa Roho Mtakatifu. Mahali dawa za kulevya zinaingilia, tunashika hiyo mipaka yote na tunatangaza katika jina la Yesu hati ya kwamba taifa la Kenya, taifa la Kenya, ninatangaza limeokolewa na damu ya Yesu. Taifa la Kenya ninatangaza imekombolewa na damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. In Jesus' name.
Katika taifa letu la Kenya, nataka kutangaza ya kwamba we Kenya, tunakwambia ya kwamba hautatawaliwa na devil worshiper, hautatawaliwa na devil worshiper.
Ndio Bwana. Oh yes, Jesus. Ndio. Hautatawaliwa kwa jina la Yesu.
Na tunatangaza ya kwamba damu yote iliyomwagika inaolikiwa katika mchanga wa Kenya, ewe Baba, ukiwa umekalia kiti cha enzi, utuhurumie Jehova.
Hautatawaliwa kwa jina la Yesu. Yes. Ndio. Yes. Yesu. Tuhurumie Baba.
Sisi hatukuwa na makosa, maana tunatangaza hakuna damu ingine itamwagika, hakuna damu ingine itamwagika, hakuna damu ingine itamwagika.
Yesu. Ndio Baba. Yesu. Hakuna. Hakuna damu itamwagika.
Gharama zeketa katika taifa letu la Kenya, ninatangaza hakuna damu ingine itamwagika, hakuna damu ingine itamwagika, hakuna damu ingine itamwagika katika taifa letu la Kenya.
Yes. Ndio. Yes. Hakuna damu ingine itamwagika Baba. Hakuna damu ingine itamwagika. Hakuna damu ingine itamwagika. Hey.
Hakuna damu ingine itamwagika, hakuna mauaji ingine itapatikana, hakuna maandamano katika taifa letu la Kenya, hakuna watoto watapoteza maisha yao katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna damu ingine itamwagika. Ndio Bwana, kwa jina lako Yesu. Hey. Tumekataa maandamano. Tumekataa kwa jina lako Yesu Kristo.
Shakantala mazekete.
Oh yes, Jesus.
Kenya ninakutabiria, Kenya ninakutabiria, walikuwa wamepanga kukumaliza, Kenya utasimama, Kenya economy itarudi.
Ndio. Oh yes. Ndio. Kenya utasimama. Ndio.
Waliopanga kuangamiza Kenya, tunatangazia Kenya
Yes. Yes.
la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Na wewe Bwana na Mungu wetu, you have given us power.
Ndio Baba. Oh Jesus.
You have given us power and authority.
Oh Jesus.
Tunatumia that authority na tunasema ya kwamba giza lililokumba Kenya liondoke katika jina la Yesu.
Ndio Baba. Oh yes. Ndio Baba. Katika jina la Yesu Kristo.
Giza lililokuwa katika taifa la Kenya tunasambaratisha katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Katika jina la Yesu Kristo.
Maandamano ilikuwa imepangwa na watoto wetu tarehe 25, tunayapanga la mazeketela, tunayapangua yote, tunayapangua yote katika jina la Yesu.
Ndio Baba. Tunapangua kwa jina la Yesu Kristo. Tunayapangua. Tunayapangua yote kwa jina la Yesu Kristo. Tunayapangua yote kwa jina la Yesu. The mighty name of Jesus.
Maandamano inayopangwa na civil servants tunayasimamisha.
Ndio Baba. Katika jina la Yesu Kristo.
Maandamano yanayopangwa na madaktari, Jehova, tunatangaza hawataandamana katika jina la Yesu.
Ndio Baba. Yesu. Ndio Baba. Kwa jina lako Yesu Kristo.
Kila kitu natangaza ni kwamba
Ndio Baba yetu.
wanaofinyilia wengine,
Ndio Yesu.
waliochukua sheria mikononi katika hii taifa, wakaanza kufinyilia wengine, tunatangaza ya kwamba wewe mkono wako wa huruma Bwana ukawafikie, wakaangusha hizo files chini.
Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Mungu wetu. Oh yes, Jesus. Ndio Baba. Wafikie Mungu. Oh Jesus.
Hiyo maktaba wameshika Baba, tunatangaza wakaachilie sasa, na mikutano wanaopanga wasikapatane pale, tunaipangua sasa.
Ndio Baba. Kwa jina la Yesu Kristo. Ndio Baba. Kwa jina la Yesu Kristo. Tunaipangua.
Mungu, tunakamata akili zao wakaanze kuwaza kama wanadamu katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio Baba yetu. Jesus name.
Tazama Mungu, katika kesi koti zote za Kenya
Ndio Baba. Ndio Baba yetu.
kuna watu walifungwa na hawakufanya chochote, sababu hawakuwa na mtu wa kuwatetea, wakawekwa jela na wanatesekea pale.
Ndio Baba yetu. Ndio Yesu mwana wa Mungu. Ndio Yesu.
Tunakumbuka wafungwa wote Jehova, wamewekwa jela, hawajafanya chochote, wanahangaikia jela.
Ndio Baba yetu. Ndio Yesu.
Mungu wetu, wengi walienda kuclaim their right, after that wakakamatwa na wakawekwa jela.
Ndio Baba. Oh Jesus. Ndio Mungu.
Tunatangaza katika taifa la Kenya, jela zote zimewekwa wafungwa, wanahangaikia huko, wengine waligojekea huko na hakuna kitu walifanya.
Ndio Baba yetu. Ndio Baba yetu. Ndio Yesu.
Tunatangaza wakaachiliwe.
Waachiliwe uhuru Baba.
Tunatangaza Jehova, wewe uliyefungulia Petro wale waliowekwa jela katika hii taifa, natangaza wakafunguliwe.
Waachiliwe uhuru Mungu. Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio Baba yetu.
Tazama, kuna wale Mungu wetu, kuna wale wameishi na kesi, walinyanyaswa mali yao, kesi zimeishi kotini, zinaishi zikisongeshwa mbele, miaka imeenda, imefika miaka 20, wengine walikufa wakikimbizana na mali yao, wakaachia watoto, bado watoto wanakimbizana na hii kesi.
Yes, Jesus. Ndio Yesu. Ndio Baba yetu. Ndio Mungu. Ndio Mungu. Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Mungu wetu. Ndio Mungu.
Ninatangaza corruption katika hizi kesi ifike mwisho Jehova, katika taifa la Kenya.
Ndio Yesu. Fika mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Ndio Baba.
Ingia katika all courts of judiciary Jehova, ukalete ukweli wako, ukatetee ukweli Jehova, ukatetee wanaofinyiliwa pale.
Oh Jesus. Ndio Baba yetu. Ukweli na ukasimame. Ukweli na ukasimame Baba. Ukweli na ukasimame Mungu.
Ingia katika judiciary katika taifa hili la Kenya, ukatetee wanyonge wako Baba, ukawatetee.
Oh yes, Jesus. Jehova, tetea watu wako. Watetee Mungu. Watetee Yesu.
Tazama corruption inaendelea pale, tunatangaza katika jina lako Yesu Kristo, ukasimame kwa ukweli na haki, na kila mtu akapate haki yake Bwana, katika jina lako Yesu Kristo.
Oh Jesus. Ndio Bwana. Ndio Baba yetu. Ndio Jehova Jireh. In Jesus' mighty name.
Jehova,
Ndio Baba.
najua ya kwamba wewe ni mwenye haki.
Oh yes, Jesus. Ndio Mungu.
Ninasimama sababu ya kanisa zote, kanisa zote Baba.
Ndio Baba yetu. Oh yes, Jesus. Ndio Mungu.
Tazama, kuna roho ilisimama.
Ndio Baba.
Wachungaji wengi wanaanza kudharauliana, wengi wanainukania.
Ndio Mungu. Ndio Yesu.
Hilo mahali ilitoka Bwana
Ndio Baba yetu.
Jehova. Tazama, tunaabudu Mungu moja katika taifa,
Ndio Baba yetu.
Lakini vita imekuwa kali katika makanisa.
Ndio Baba yetu. Tuhurumie Baba. Tuhurumie Yesu, tuhurumie Mungu. Tuhurumie Jehova. Tuhurumie kanisa Mungu wetu. Hurumia mwili wa Kristo Baba.
Ninakuomba Jehova,
Ndio Baba yetu.
kanisa ilianguka.
Ndio Baba.
Kanisa ndio ilikuwa ipeane mwelekeo wa taifa, lakini ilianguka.
Ndio Yesu. Ndio Baba yetu, tuhurumie.
Kanisa iliondoka mahali pake.
Hurumia kanisa Baba.
Ninaomba urejesho wa kanisa.
Urejesho Bwana.
Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninaomba urejesho wa kanisa.
Urejesho Daddy.
Tangu lini kanisa iongozwe na serikali? Kutoka enzi tunajua ya kwamba manabii ndio wamekuwa wakielekeza mataifa vile itaishi.
Ndio Baba yetu. Ndio Mungu.
Manabii ndio wamekuwa wakielekeza wafalme.
Ndio Baba.
Lakini katika taifa hili it is the other way round. Kanisa lilipoteza mwelekeo. Tuhurumie Bwana.
Tuhurumie Mungu.
Tuiguĩre tha Ngai.
Tuiguĩre tha Mwathani. Tuhurumie Bwana.
Ngai nĩ ithuĩ tũkwĩhĩtie ona tũgagũkararia. We mũthingu thikĩrĩria, tũkumbũrĩre mahĩtia. No hingũre maitho wone, twĩ njĩra-inĩ na twĩ njaga, na ng'aragu na kũnyota, na thũ igatũrigicĩria.
We kĩoti mũthamaki wa kĩoto tũrekere, tondũ Ngai moko marĩa wathambirie no kĩamũra, waigĩrĩra mĩtwe itũ nĩ ithuĩ twamagĩire bata, mũrĩithi wa Isiraeli, mehia morimũ tuohe, Jehova maguta marĩa waitĩrĩirie ngoro citũ, oimĩte rũrĩmĩ rwaku nĩtwamaconorithirie. Kwĩ ndũrĩrĩ cia gũkũ thĩ iria itoĩ rĩtwa rĩaku, twagũthaitha ririkana wĩhokeka kwa Mũrũguo, maathani